Kaunti ya Marsabit hii leo wameweka sahihi mkataba wa kusitisha uhasama miongoni mwa jamii za eneo hilo. Mzozo kuhusu rasilimali imeshuhudiwa kwa kipindi kirefu katika eneo hilo, ndiposa kwenye mkataba huo azimio limepitishwa kwamba rasilimali kutoka serikali kuu zitagawanywa sawa sawa kwa jamii zote katika serikali ya kaunti.
Viongozi kutoka kaunti ya Marsabit walionekana kuzika tofauti zao za kisiasa na kuungana kwa pamoja baada ya miezi kadhaa ya kurushiana maneno makali kuhusu ni nani anayechochea uhasama na mapigano miongoni mwa jamii za Borana, Burji na Gabra kwenye kaunti hiyo. Haikuwa rahisi viongozi kutoka jamii tofauti kuketi pamoja kujadili amani. Lakini baada ya kung'amua machafuko ya mara kwa mara katika kaunti hiyo yamekwamisha maendeleo na kuhujumu uchumi, viongozi wamekubali kushauriana. Kwenye mkataba unaolenga kuleta amani ya kudumu katika kaunti ya Marsabit, viongozi wameazimia kuunga mkono kwa dhati juhudi za kuleta amani na maridhiano chini ya uongozi wa spika wa zamani Francis Ole Kaparo na seneta wa Garissa Yusuf Haji. Wamekubali kuunda mara moja kamati itakayojumuisha jamii zote kwenye kaunti hiyo ili kufanya mikutano ya pamoja na kuendeleza kampeni za kuhubiri amani, hususan eneo bunge la Moyale na kaunti ya Marsabit kwa jumla. Viongozi hao wamesema watashirikiana na serikali ya taifa na ile ya kaunti ili kufaulisha juhudi za kujenga makao kwa wale waliofurushwa na ghasia.
Tutarudi kwa budget yetu, tutengeneze supplementary budget, hata kama tunatoa maji kwa barabara ama sehemu zingine, ili watu wetu waweze kupata nafasi ya kwanza, wawe na mali ya kuishi. Hiyo ni number one.
Viongozi pia wamekubali kufanya kazi kwa pamoja na serikali kuhakikisha wale waliotoroka makwao ama kuhama nchi jirani ya Ethiopia wamerejea. Viongozi hao wametoa mwito kwa serikali kuboresha doria za usalama na kuweka maafisa wa usalama wa kutosha ili kulinda mali na maisha ya wakazi. Pia wametaka serikali kuendeleza mashauriano na taifa jirani la Ethiopia ili kudumisha amani mpakani na kuzuia maharamia waliojihami kuvuka mipaka na kusababisha maafa. Viongozi pia wameafikiana serikali iweze kutoa ushauri na saha kwa wale walioathirika na machafuko ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakitokea kwenye kaunti hiyo.
We have asked security officers to be very firm, very fair and prompt kwa wale wanataka kuharibu amani.
Imekubaliana ya kwamba rasilimali yote chini ya serikali kuu, chini ya county government igawanywe kwa njia ya haki na usawa katika kaunti ya Marsabit. Imekubaliwa ya kwamba CDF na CDF committee pamoja na mali yoyote ambayo inakuja kupitia kwa wajumbe wa bunge ni lazima pia igawanywe kwa haki.
Mapema mwezi huu, Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi kutoka kaunti ya Marsabit na kubuni kamati ya kuleta amani. Rais alisema vita vya mara kwa mara katika kaunti hiyo sharti vikome ili wakazi waweze kuelekeza juhudi zao katika maendeleo. Patrick Amimo, KTN Leo.